Na muhali gani ndugu msikilizaji, karibu muda na wakati mwingine katika mwendelezo wa sehemu ya 9 ya simulizi nzuri, simulizi inayokwenda kwa jina ya Limbwata ya Mama. Mimi langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka Simulizi TZ. Jambo la msingi kabisa, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Na hapa ndipo tulipoishia katika sehemu ya 8. Baba Rashidi aliongea na macho ya Mama Zainabu yakatua kwa Rashidi aliyekuwa amesimama pembeni. Rashidi, hujambo baba? Sijambo. Shikamoo Mama Zainabu. Marhaba, kumbe umekuwa hivi? Aliuliza huku macho yake yakiwa kwenye suruali ya Rashidi na kwenda kukaa kwenye kochi. Sasa tusonge katika mwendelezo wa sehemu hii ya 9. Rashidi alimjibu na kuapisha. Ndipo akaingia chumbani kwake, na hata Baba Rashidi naye pia aliondoka na kwenda chumbani kwake. Mama Rashidi na shoga yake walipiga stori mpaka pale walipochoka, na ndipo Mama Zainabu alipoaga kwa ajili ya kuondoka. Ila alikumbuka kitu kimoja na kumwambia Mama Rashidi amuitie Rashidi. Rashidi aliitwa, na baada tu ya kufika Mama Zainabu aliomba kuondoka naye, na Mama Rashidi hakutaka kukataa zaidi ya kumkubalia. Kuna shida gani mama? Rashidi aliuliza. Kuna kitu nataka ukanisaidie tu mwanangu, wala usijali. Rashidi aliondoka na Mama Zainabu mpaka nyumbani kwake. Waliingia ndani na Mama Zainabu alimwambia Rashidi akae kwenye kochi, na yeye alielekea moja kwa moja ilipokuwa friji. Alichukua kinywaji na kurudi alipomwacha Rashidi na kuweka kinywaji kile kwenye meza, kisha akakaa pembeni yake. Kunywa kwanza upoze koo kabla sijakupa kazi iliyokuleta hapa mwanangu. Aya mama. Rashidi alivuta kinywaji na kuanza kunywa taratibu. Saa ngapi asianze kumtamani Mama Zainabu? Na alipomwangalia vizuri machoni aliona anafanana na mama yake, kitu ambacho ni kosa kubwa mno. Mama Zainabu akiwa hana habari hata kidogo, alishangaa kuona mkono wa Rashidi ukimshika. Basi naye alitulia tuli kama maji ya mtungini. Mama, Rashidi, mimi sio mama yako bana, na wewe ila tu. Alishtuka baada ya kuhisi mdomo wa Rashidi ulikuwa tayari umeanza ukorofi wake. Mama Zainabu naye alitulia kama maji ya mtungini na kumwacha kijana afanye yake. Kwanza alitaka kuhakikisha kama kile alichoambiwa na shoga yake Mama Rashidi ni ya ukweli au ya uongo. Alipeleka mkono wake akajaribu kupima rula ya Rashidi akiwa na lengo la kutaka kumfundisha barabara kupiga mistari sahihi katika daftari lake, yani mistari mikubwa na midogo. Upande wa nje Zainabu naye alifika, na kama ulivyo utaratibu wake alisukuma mlango na macho yalimtoka baada ya kumwona mama yake akiwa kwenye kipindi akizidi kumfundisha Rashidi tena kwa juhudi jinsi ya kupiga mistari kwa kupitia rula yake. Bado tu unaendelea na tabia yako ya kipumbavu? Zainabu alifoka kwa hasira pasipo hata kumwogopa mama yake. Na ajabu, Rashidi alikuwa hajali kabisa. Wewe naye kumbe ni mjinga hivi? Yaani unafanya kipindi na mama yangu mbele ya macho yangu? Achana nayo Rashidi, wewe tuendelee tu. Mama Zainabu alizidi kumchochea Rashidi ambaye naye hakutaka mzaa kabisa. Zainabu aliona wanataka kumpanda kichwani, alitoka na kwenda jikoni, na alivyofika huko alichemsha maji ya moto tena kwa haraka kwenye hita, na yalipochemka aliyamimina kwenye sufuria na kuondoka naye. Alifika na kumkuta Rashidi akimgeuza mama yake kama vile anageuza samaki ili amle vizuri, na pale pale alimwagia maji ya moto. Ai mama! Kila mtu alilia, tena alilia kivyake.
hasa Rashidi aliyomwagiwa maji mgongoni na huku hali ikiwa mbaya kwenye rula yake. Pole Rashidi, twende huku. Mama Zainabu alimvuta Rashidi na kumpeleka chumbani, na baada tu ya wao kufika alianza kumfuta taratibu maji ya moto aliyomwagiwa na kuongea kwa hasira, nitamfundisha adabu, wewe subiri tu. Rashidi hakujibu kitu zaidi ya kumtazama usoni, na Mama Zainabu aliamua kumkumbatia na kumtuliza. Ghafla Rashidi akaona rula iko vyema, ndipo akajikuta wakiendelea na mafundisho. Maumivu yote yalisahaulika. Basi Zainabu alikuwa bado amekasirika, ndipo akasema, huu ujinga anaofanya mama nimeshindwa kuuvumilia, ngoja nimuoneshe. Alichukua simu yake na kutafuta namba aliyoisevu baba, kisha na kuipigia. Simu iliita kwa muda mrefu pasipo kupokelewa. Atajijua pumbavu zake mwenyewe. Acha limle, acha limke lake liliwe huku. Hakutaka kujihangaisha tena zaidi ya kuendelea na mambo yake. Dakika 10 mbele alipigiwa simu na baba yake, na Zainabu alipokea. Nimekuta umenipigia, kuna tatizo nyumbani? Njoo haraka, mama yupo na kijana mdogo faraga. Unasema kweli au? Ndiyo kweli, ngoja nije hapo sasa hivi tu. Zainabu alikata simu na kutoka chumbani. Alienda sebleni na kukaa, na baada ya muda alishuhudia Rashidi na mama yake wakitoka chumbani. Macho ya Rashidi yalikuwa kwa Zainabu na alikuwa na hasira naye baada ya kumwagiwa maji ya moto. Baada ya kufanya uchafu wako, mmeamua mtoane nje. Sasa wewe mtoto usiyekuwa na adabu, ngoja nimpeleke huyu ili nije kudili na wewe vizuri. Rashidi, tuondoke. Mama Zainabu alimshika mkono Rashidi, na ambaye naye alishika kiuno cha Mama Zainabu kwa kujiachia kama vile kamshika mkewe. Namna bahati leo moto ungewaka humu ndani, Zainabu aliongea, lakini Rashidi na Mama Zainabu walitoka nje na kuondoka kabisa. Baada ya muda Mama Zainabu alirudi na kumfuata Zainabu alipokuwa amekaa. Acha ngumi zianze kutembea kati ya mama na mtoto. Dakika tatu zilitosha kabisa wao wawili kuachiana ngeo. Na muda huo huo Baba Zainabu alifika na kukutana na hali ya ukimya kati ya mkewe pamoja na binti yake. Kitu gani kimetokea hapa? Ongea na mke wako vizuri na umwambie aache kudanga. Unaniambia hivyo mimi? Mama Zainabu alitaka kumbabua tena kwa mara nyingine, ila mmewe aliingilia kati na kumwachanisha na Zainabu. Ndipo Zainabu aliondoka kwa hasira nyumbani kwao. Mke wangu, hivi utaendelea kuzozana na mtoto wetu mpaka lini? Tena usiniongeleshe kabisa Baba Zainabu, wewe ndiyo sababu. Mimi ndiyo sababu? Kivipi? Ikiwa mmeanza kupigana wenyewe nikiwa sipo. Nenda kamuulizie mtoto wako vizuri. Mama Zainabu alitaka kuondoka ila alizuiliwa na mmewe. Nini bana? Kwanza nataka uniambie kama kweli ulikuwa unachepuka. Kwa hiyo umeamini maneno ya huyo mwanao, si ndio? Ambaye hana adabu mpaka anapigana na mimi. Ongea taratibu na wewe. Ongea taratibu na wewe mke wangu. Kwani mpaka uongee kwa sauti? Mnanichosha. Embu niache bana. Aliondoka kwa hasira, na Baba Zainabu alikaa kwenye kochi na alihisi amekalia kitu. Alinyenyuka kuangalia na kumbe ilikuwa simu ya Rashidi aliyoikalia. Hii simu ni ya nani? Alichukua na kwenda naye chumbani kwenda kumuonesha mkewe. Upande wa Rashidi aligundua kuwa kasahau simu yake kwenye nyumba ya Mama Zainabu. Kijana aligeuza na kuamua kuirudia simu yake. Alifika na kugonga, na Mama Zainabu alitoka akiwa na simu yake na kumpatia. Ondoka haraka baby, tutawasiliana sawa? Sawa. Baba Zainabu alitokea. Nini kinaendelea? Hamna kitu. Mmewe alisogea mlangoni kuangalia mtu aliyekuwa nje na hakufanikiwa kumkuta Rashidi, kwani alikuwa ameshaondoka. Huu ni mwisho wa sehemu hii ya 9. Mimi langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi na la kuzingatia, usisahau kusubscribe chaneli yetu.
ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Bado utamu unaendelea. Endelea kufuatilia ni nini kitaendelea ama kitatokea baada ya Baba Zainabu kumkuta mkewe akiwa nje. Asante na kwaheri.